Ndugu wananchi, wakazi wa mkoa wa Pwani na Watanzania wote kwa ujumla, ninatoa taarifa hii kwa masikitiko kwa ajali iliyotokea mkoa wa Pwani, wilaya ya Bagamoyo, eneo la Kiromo. Imetokea ajali ambayo imehusisha gari ya abiria ya Costa ambayo ilikuwa inatoka kutoka Dar es Salaam kwenda Bagamoyo na roli lililokuwa limebeba mawe likitoka Bagamoyo kwenda Dar es Salaam. Taarifa za awali za uchunguzi zinaonyesha kwamba mwenye lori alitaka kuovertake bila kuzingatia taratibu na hivyo akaenda kugongana uso kwa uso na hiyo Costa iliyokuwa ikitokea Dar es Salaam kuja Bagamoyo, ambapo kwa bahati mbaya sana tumepoteza ndugu zetu wananchi 9, wanaume wakiwa 7 na wawili wakiwa wanawake. Lakini tumepata vile vile majeruhi watatu, wawili wakiwa wanaume na mmoja akiwa mwanamke. Jitihada kubwa imefanyika na majeruhi wale wamepata rufaa na wanapelekwa, wawili wanapelekwa hospitali ya rufaa Muhimbili Dar es Salaam, mmoja yuko anahudumiwa katika hospitali yetu hii hapa Bagamoyo. Nichukue nafasi hii kuwapa pole wote ambao wamepata msiba, lakini tuwaombee wale ambao wamepata majeraha basi waweze kupata ahueni, Mwenyezi Mungu aweze kuwaafu haraka warudi katika afya zao kama kawaida. Wito wangu, tuzingatie sheria za usalama barabarani, kwa sababu ajali hii imetokana na uzembe. Dereva alikuwa akiendesha lori kubwa limejaza mawe, hakufuata taratibu na akaenda kuovertake na kugonga Costa hii uso kwa uso. Na kwa mujibu wa taarifa za awali inakisiwa kwamba gari ya abiria ilikuwa na abiria 12. Sasa tutaendelea kuwapa taarifa zaidi, lakini mshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan na serikali ya awamu ya 6 kwa kutuwekea vituo hivi vya emergency EMDs, na utaona kituo chetu cha Bagamoyo kimefanya kazi kubwa na hata kuweza kuwahudumia vizuri hao majeruhi waliopatikana. Tutaendelea kuwapa taarifa, tuwe na utulivu, lakini kubwa tuzingatie sheria kuweza kuokoa vifo na mali.
Siku ya leo tarehe 10 mwezi wa 3 2024 majira ya saa 11:15 hivi jioni pale Kiromo Bagamoyo mkoa wa Pwani kumetokea ajali iliyohusisha magari mawili. Gari aina ya Howo likiwa limebeba mawe, lakini na gari Costa ikiwa na abiria kutokea Dar es Salaam kuelekea Bagamoyo. Eneo hilo la Kiromo, gari hilo ambalo ni Howo lori lime overtake magari mengine bila kuchukua tahadhari, na hivyo kugongana uso kwa uso na Costa na kusababisha vifo kwa watu 9, kati yao wanaume 7, lakini wanawake wawili. Lakini pia majeruhi wako watatu na kati yao mwanamke mmoja. Miili ya marehemu wote wamefikishwa kituo hospitali ya wilaya ya Bagamoyo, na kutafanyika taratibu pale za kuhamisha wengine kuwapeleka kituo cha afya cha Kerege, na majeruhi wengine wameshaanza kutibiwa na pengine wengine watahamishwa hospitali kubwa kwa ajili ya referral. Lakini pia kama tulivyosikia, mkuu wetu wa mkoa Alhaji Abubakar Kunenge ametoa wito kwa madereva na watumiaji wote wa barabara. Na sisi wito wetu kama polisi mkoa wa Pwani tunaendelea kuwataka madereva wazingatie sheria za usalama barabarani. Eneo lile ambalo dereva huyu wa lori aliovertake linakataza kuovertake, na mpaka sasa hatujapata whereabouts za dereva wa lori, hatujapata taarifa kamili za dereva wa lori kama amefariki au la. Hata hivyo, impact inaonyesha wazi kwamba dereva wa lori naye atakuwa amepata shida kubwa. Lakini pia Namba za usajili wa magari imehusisha hii gari Coaster yenye usajili wa namba T 676 DSM na lori Howo lenye kiben lenye usajili namba T 503 DRP, lakini trailer lake lenye namba za usajili T 733 DUO.
Kwa jina naitwa Robert Rafaeli, ni mkazi wa Nyanjema. Sisi tulikuwa kwenye daladala, natokea Dar tunakuja Bagamoyo. Kufika karibu na Kiromo hotelini,